Guys, my queens and my kings. Na pia kuna watu wa maana sana, sitaki kuwasahau. Hii wamekuwa wakinifollow watoto wetu. Kai, aki kids ninawatambua tu sana. God bless you, kwa sababu hata kuna wazazi wengine wananiambianga ni mtoto wangu huwa anakufollow, hata yeye ni alifanya nikupende. So ninawasalimia sana wote. Na niwaambie hata mi sina ubaya, nimekuwa vizuri tangu tuachane na nyinyi wakati nilikuwa kwa kina Mage. So Mage alinipigia na akaniambia at least ameongea na mama yake. So akaniambia tu niende, ako ready yeye kuambia yeye anataka kwenda job, hataki mambo mingi. So si nimeamua niende. Sasa hii ndio nimetoka, ninafikiria nifike huko nisikie venye wataniambia ama nijue venye kunaendelea. But niko na uoga. Umejua tu venye mambo zimekuwa zikiendelea. But ninaamini Mungu, hakuna kitu kubwa kwa hii dunia. Kwani si mambo yote tu inahapenia watu. So ninataka kwenda huko. So ninawaomba tu mnifollow nikienda huko, na pia mnishikilie, sitaki kwenda kupata madrama huko mimi, kwa sababu sasa mlisikia venye kunaendelea na brother yake, but ninaamini God ako pamoja nami na mambo itakuwa sawa, kwa sababu sina nia mbaya na Mage. Nataka tu kumsaidia na kumshikilia. So sitaki kuona Mage akikula shida ama akiteseka, kwa sababu si vizuri uanze kitu halafu iache tu hivyo. So ninataka kuenda kwa kina Mage, at least nione na nisikie venye wako na venye inaendelea. Wakiniruhusu nimbebe, kwani mimi niko na shida? Si ni kumbeba tu. So nataka kwenda huko nisikie venye itakuwa. Si tutaonana nikifika huko ama. So niko hapa nje ninategea Brian, si mnamjua yule nephew wangu, ni yeye ninategea cause si niliwaambia kuna ka feeling nina feel yes, mambo haiko sawa sana. Hata kama Mage alikuwa ananipigia simu akilia, akaniambia Suzie, mimi nataka kutoka huku, mimi sitaki kukaa huku, but ndani yangu nina feel mambo sio mazuri sana. Sijui ni kwa nini. Si unajua tu conscience yako ikiwa active, kuna mambo huwa unasikia na huko ndani yenye huwezi jua direct venye kunaendelea, but unahisi ni kama kuna kitu inaendelea. So ninategea tegea Brian hapa, niye ninangojea at least akam anipeleke, kwa sababu ni vizuri saa zingine akuwa na bodyguard. Unaweza kuwa umetegoa mtego, but mwenye uko na yeye akusaidie, haitateguka. So ninagojea Brian at least tuende na yeye tuone venye itakuwa. So nikiruhusiwa Mage, mi nitashukuru cause hata shughuli zimekuwa mob, but at least tukikuwa na Mage tunasaidiana kiasi. So niko hivyo na sina ubaya, ni kuwaomba tu muendelee tu kunifollow Queen Suzie Official. Aki tu hivyo mnanipenda tu, msinichukie, msinichukie tu, mimi ni wenyu na nyinyi pia huwa ninawaambia mimi ni wenyu pia. So muendelee kunishikilia na kunishikilia ni kunifollow, kusubscribe. Sasa tuko 13K and very soon tunaelekea 20K subscribers. Guy, that wonderful, that great. In fact huwa ninafurahia sana na ninashukuru, huwa ninawaambia I don't take it for granted. So guys, God bless you as you continue to follow my YouTube channel Queen Suzie, subscribe, view, share, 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 share kwa marafiki zako, share tu wajue venye tunaendelea. Pia mwende kwa Mage Mage, hiyo channel tulimfungulia na nyinyi pia, at least nao kaweze kujigrow, kajulikane. Just share, follow, view tu video yote, kwa sababu saa zingine unapatanga maswali kule, unajiuliza aki huyu anauliza tu ili swali surely, kwani haja follow video, haja view video at least, cause kitu yenye anauliza iko kwa video ndani, so direct jibu inakupatia, unajua ya kwamba huyu mtu haja view video, so hajajua venye kumeendelea. So tafadhali view the video, kwa sababu huwa hatuweki mrefu, si tunawekanga like 20 minutes only.
So please guys, just view it, jua venye tuko, jua venye tunaendelea, jua venye tumeongea, at least itakusaidia kujua mambo mingi. Na by the way, ati imagine mpaka saa hii kuna mtu hana namba yangu, bado anadai tu namba. Seriously, na iko tu kila mahali, iko kwa video mingi. Surely, surely guys, just follow, follow, utapata hizo mambo zote huko. Namba nilipeana kitambo kutoka last year, watu wengi wamekuwa marafiki zangu, tumeongea, tumeshare, na wewe uko tu hapo unaitisha namba yako. Maybe unaweza ni text uone sijajibu. Niliwaambia si kila wakati huwa tuna pesa. Saa zingine ukiona hizi kwanza macredit huwa tunapewa na Safaricom mingi mingi, zinafanya sometimes unapata ya kwamba umekopa umekopa mpaka sasa umefika limit ya mwisho, so inakuwa hautakopeshwa. Kitambo tena utafuta do ndio ulipe tena uanze, unapata maybe mtu amekutext na haurespond, si kwa ubaya. Saa zingine mtu anaweza kosa, tafadhali. Na niliwaambia hiyo lugha ya kusema ati yeye huyo anaweza kosa credit, kwa nini nisikose? Mimi ni binadamu. Tena niliwaambia hii kazi yetu, unaona hii ya kuuza manywele, hii kazi inakuanga na wakati wake. Saa hizi hakuna job kabisa, unashinda kwa job, hakuna kitu unauza na utafanya nini? So unakaa tu maisha ya kawaida tu venye watu wanakaa, na huwezi blame anybody. Si kuna wakati sasa wa kuvuna na kuna wakati pia wa kupanda. Hata job inakuanga hivyo, si kila wakati ati upate ati kuna pesa, kuna pesa. So please, ukipata umenitext sija respond for a day or two, please jua maybe ni reasons, maybe kukosa credit, maybe niko busy, cause niliwaambia hata sometimes unaachanga hata simu tu na unakimbia mahali unaenda tu hivyo. So siwezi kukuassume, siwezi kukuignore. Alafu pia ninataka pia venye nilikuwa ninawaomba, at least kama uko na hiyo burning testimony, uko na hiyo, kuna maybe challenge umepitia kwa life, kuna kitu nataka kushare na watu, wajue life yako, wajue venye uko, wajue venye uliweza kustand tena. Hiyo kitu inaweza kuwa ya muhimu sana. Hata maybe ni challenge pia una go through, unaweza pata pia watu wa kukusaidia pale. So siwache tufanye hii Queen Suzie Official platform ya kila mtu, na ninaamini Mungu ataendelea kutubariki. So mimi ninawapenda. In fact, huwa ninawaambia hata ukiuliza tu kazi na upate tu maybe sijapata hiyo kazi, usinichukie. Cause ningekuwa na ile nafasi, roho yangu tu ni ile, ningekuweka tu mahali pale. But tuelewane tu venye Kenya iko surely. Cause unapata hata wewe ni kung'ang'ana unang'ang'ana. Na maybe yule rafiki yako maybe unaweza fikiria anaweza kuwa na hiyo job, hata yeye hana wakati huo. So tafadhali tupendane venye tuko, tusichukiane, tupendane tu, tuombeane, tukiamini Mungu anaenda kutengeneza njia, ni kwa sababu tunaambiangwa yeye hutengeneza njia mahali hakuna. So huwa ninawapenda na hivyo huwa ninawaambia, si uongo, si kujifanya. I love you guys. I love you my queens and my kings. Na pia nimeongezea hapo watoto wangu, ninawapenda sana. Muendelee kuhimiza wazazi, follow Suzie, follow Mage, subscribe, view, share. Wacheni tuende kwa kina Mage. Ninaona Brian ako pale anakaribia, so si tu follow na Mungu atatubariki. Tupatane huko tujue venye kunaendelea. Bye for now. God bless you.